Kuna mwenzetu alituambia, mwalimu ulisema tutashusha Windows 11 pamoja, lakini mpaka leo kama tunaona kimya. Ni kweli, na leo acha tushushe Windows 11 pamoja mimi na wewe. Tena uzuri ni kwamba nitashusha na wewe nikitumia kompyuta ambayo hairuhusiwi kushusha Windows 11, ili na wewe ujue namna gani unaweza ukavuka vipengele ambavyo vinakuzuia kushusha Windows 11 katika kompyuta yako. Twende. Hapa tutachukua njia mbili ambazo tutatumia kushushia Windows 11. Usipate tabu. Kompyuta yako ina uwezo, haina uwezo, utajifunza. Njia ya mwanzo ni njia kama vile tunafanya update, yani tunatoka kwenye Windows tunaenda kwenye Windows. Kwa mfano mimi sasa hivi kompyuta yangu ina Windows 10, nataka nitoke kwenye Windows 10 niende kwenye Windows 11. Hii ndio njia ya mwanzo, au kama unatumia Windows 7, Windows 8, kifupi kompyuta yako bado inawaka. Na njia ya pili ni njia ya kutumia flash kama kompyuta yako itakuwa imezimika, yani haina Windows, nataka nishushie Windows 11 lakini naambiwa sina uwezo. Njoo tuangalie tutafanyaje. Tuanze na njia ya mwanzo. Hapa tutaenda alifu kwa ujiti, yani kutokea 0 mpaka mwisho, hatua moja moja. Kitu cha mwanzo, fungua browser. Pap. Tunaenda wapi? I download Windows 11. Mimi nitakuja hapa nitaandika Windows 11 download. Chagua ya mwanzo kabisa. Pap. Kifika hapo, ingia Microsoft, ka download Windows 11. Isubiria linki ifunguke. Hapa inakuruhusu kutengeneza flash na vitu mbalimbali, ila usitumie hii ya kwao kwa sababu itakupa tabu. Hii inahitaji, kama utatumia kutengeneza flash kupitia hapa, hii itahitaji kwanza kompyuta yako ijulikane kama ina uwezo au haina. Kwa kama itakuwa haina, haitoweza kushusha Windows 11. Sisi hatutotumia. Unahitaji nini? Kitu cha mwanzo kabisa utahitaji diski ya Windows, ambayo diski ni ya kompyuta tunaita ISO. Hii hapa. Kwa hiyo download ya ISO. Of course kompyuta yako inahitajika iwe Windows kuanzia biti 64, kwa sababu kama kompyuta yangu mimi ina RAM 8 na bado sijafikia uwezo wa kushusha Windows 11. Sasa wewe kompyuta yako ina RAM 2. Unataka kushusha Windows 11? Njoo tuendelee mbele. Kwa nitakuja hapa nitachagua ninachokihitaji. Mimi ninachokihitaji mimi ni Windows disk. Njoo hapa, chagua Windows 11 Multi Edition ISO. Hapa mwambie download. Chagua lugha unaikusudia. Chagua English United States ili sije kupa tabu. Mwisho mwambie confirm. Anaambia link yangu niliyopewa ina masaa 24. Yaani kuna masharti mengi. Hakuna tabu, sasa nataka tu download. Mwambie download. Utakuta hapa imeanza kudownload, isubirie, na naambia dakika kama sijui saa moja, internet ina speed mbovu. Kwa hiyo tutaisubiria, itakapomaliza tutaendelea na somo letu. Imebaki dakika kadhaa kumaliza kudownload hiyo program yetu. Nini? Hii ni Windows 11. Tunashusha ISO ya Windows 11 ili baadaye tujue namna gani tunaweza tukaishusha katika kompyuta yetu hii. Kwanza tutaiangalia kama inaruhusiwa kompyuta kushusha, na kama hairuhusiwi namna gani tutaweza kuishusha. Ndio somo letu, usisahau. Bado sekunde kadhaa tutaipeleka mbele. Windows yetu imeisha mpaka hapa tusha download. Nitaichukua kutoka hapa ilipo ili sichukulie muda mrefu. Nitafanya hivi, nitafungua folder hapa, nitalita Windows 11, Windows 11. Nitaweka mafaili yake humu ndani. Nini kinafuata hivi sasa? Kinachofuata hivi sasa ni kutoa haya mafaili yaliyokuwa ndani yawe kwenye folder maalum, maanake una extract. Kivipi? Right click kwenye hilo folder, alafu chagua hii. Mimi natumia zip 7, unaweza kutumia hiyo ya kawaida. Mimi natumia zip 7 kwa sababu nataka nitume faili sehemu. Nitaambia extract files, chagua extract files, select folder lako lipo wapi, ambapo folder langu mimi lipo niliweka kwenye, andika Windows 11 ili hapa. Select, mwambie okay. Mwambie okay. Atatoa mafaili yote atayatuma kwenye lile folder lile. Tutafanya kazi kupitia kule. Inaelekea kumaliza, ipo 93%. Tunaisubiria imaliza. Iko sasa hivi haina kazi, tutai close. Hiyo sasa hivi haina kazi, unaweza kai close. Tuisubirie mafaili yetu yamalize, tuishushe. Hapa tunafanyaje? Katika hatua hii ya mwanzo tutashusha Windows pasina haja ya flash wala sijui USB wala sijui nini. Tutatumia hiyo ISO kushushia Windows. Bila shaka ISO natakiwa uishushe au kaichukue kwa rafiki yako. Hiyo ni GB 5. Hakuna haja ya kumwambia mtu nitumie ISO kwa sababu GB 5 bora uingie tu kwenye website ya Microsoft udownload mwenyewe. Hata kiuchumi inaenda hivyo, kwa sababu angalia, unapomwambia mtu akutumie, yeye anapokutumia anatumia MB kibao, na wewe unapokuja kudownload unatumia MB kibao. Sasa kwa nini usidownload moja kwa moja ikawa unahifadhi zile MB za mwenzio? Hamna haja kumwambia akutumie, utamfanya tu atumie MB zake bila faida. Wewe ingia kwenye website ya Microsoft i-download kutoka kule, sababu tayari ipo. Kwa nini yeye akutumie? Nilo download mimi ni ya Microsoft ya kawaida, tutaifanyia mchezo ili iweze kushuka kwenye kompyuta zetu, sijali. Kwa mimi nimekuja hapa, imemaliza, nitaenda kwenye folder langu ambalo nimeshushia ndani yake. Folder langu ili hapa Windows 11 ilikuwa imeandikwa, folder langu ili hapa imeandikwa Windows 11 ili hapa, mafaili yangu haya hapa. Okay, tutafanyaje? Tutaishusha hii window. Bonyeza tu hapo hiyo setup, bonyeza mara mbili au bonyeza select kisha bonyeza enter. Chagua yes kama kawaida. Ikija hapa mwambie hakikisha unaingia hapa, unamwambia not right now ili isifanye update, kwa sababu ikifanya update itakuchelewesha katika upande wa kushusha mambo mbalimbali. Hii tick sio muhimu, unaweza kaiacha, unaweza kaitoa. Mimi nimeitoa. Mwambie next. Hapo anachofanya nini? Anaitazama, je, kompyuta yangu ina uwezo wa kushusha Windows 11? Njoo tuiangalie mimi na wewe, mwisho tujue je yanaweza haiwezi, na kama nawe itatokea hivyo iweje. Anasema hivi, this computer, computer hii haijafikia uwezo huo. Kwanza, processor yake hairuhusu, hii ni i3, lakini pili haisupport TPM, lakini namba tatu pia kompyuta inahitaji kusupport secure boot. Kwa maana yake siwezi kushusha Windows 11, si ndio? Hata wewe maana yake huwezi. Hiki ni kituo cha IT. Hapa tunalenga wewe uwe more than a professional. Njoo tushushe Windows 11. Mwambie close, mwambie bwana okay, sina ugomvi na wewe, close. Nimeelewa. Maelezo yako nimeelewa vizuri. Na yameniingia akilini. Baada ya kumalizika hapa tuta download kitu kipya. Link tutaweka hapo chini. Ilo faili jina lake ili hapo, jina gumu kidogo. Kama tulivyosema link yake ipo hapo chini, inaitwa ni faili unalihitaji, inaitwa kifupi, mimi siwezi kulisoma, utalisoma mwenyewe kama wewe ni mzungu, kama sijui lugha gani. Mwambie enter hapa, i-download ile faili hili. Litashuka. Ikishashuka, ingia kwenye folder lako la downloads, licopy, Control C, njoo kwenye haya mafaili ya folder, kwenye haya mafaili ya Windows 11 haya, ingia kwenye source, paste ile faili hapa, mwambie replace, atabadilisha kitu katika moja ya mafaili ya Windows 11. Mpaka hapo ushamaliza kazi ya kuedit Windows 11. Kwa sasa hivi utakuwa na uwezo wa kushusha Windows 11. Njoo tuangalie kweli au maneno mengi. Nitakuja hapa nitaambia bwana, twende kwenye Windows 11.
Twende kwenye folder letu lile, mwambie enter yes. Isubirie kama kawaida. Kama kawaida tutamwambia hapa not right now, tutatoa itix na umuhimu wako sasa hivi kwa mimi. Kitaka utaiacha, ila hii chagua ili sikucheleweshe. Kwa maana yetu download updates. Mwambie next. Anaitazama kompyuta kama inaruhusiwa au hairuhusiwi. Ikija hii sehemu inamaanisha inaruhusiwa. Hongera kwako, endelea na kuishusha Windows hii. Kama hujui namna gani unashusha Windows bila kutumia flash au diski, tazama video hapo ili ukamilishe kazi yako. Maana kwa sisi tulikuwa tunakusaidia tu kuvuka hiki kipengele ambacho kinakuzuia wewe kushusha Windows 11 katika kompyuta yako. Utabonyeza accept, utaendelea. Mpaka sasa hivi twende kwenye somo lingine. Somo linalokuja ni nini? Kinachokuja sasa hivi ni tunataka tushushe Windows, tutengeneze flash. Mimi kompyuta yangu nataka nishushe kupitia flash. Kwa mfano, ukipitia njia hiyo, kama diski yako itakuwa imejaa, utapata tabu. Na diski C mpaka kuisafisha, kuitoa space itakupa muda mrefu. Natakiwa ni vizuri ufute diski uweke diski nyingine. Yaani ufute ya mafaili uweke mafaili mapya. Sasa njoo tuangalie namna gani naweza kushusha Windows 11 kwa kupitia flash, lakini muda huo nisizuiliwe katika upande wa process za kushusha. Twende. Hapa tutatumia kitu kingine cha ziada ambacho kitatusaidia pia kuvuka sheria. Kama ilivyokuwa huku tumevuka sheria kwa kuedit vile, lakini ile ni ISO siwezi nikaifungua nikaifunga tena. Lakini pia kwa sasa hivi unaweza kufanya hivi, yale mafaili ambayo tumeyatengeneza hapa ambayo tumesha edit unaruhusiwa kuyafunga ukayafanya ISO, halafu ukafanyaje? Ukatengeneza flash ya kushushia Windows. Najua kuna mwingine ataniambia, ah, sasa mwalimu, kufungua kufunga tena itanipa tabu. Mimi nataka kupitia hiyo ISO twende mbele, sijali. Hapa tunalenga ubobee na wote tuicontrol computer. Mimi nitakugea program nyingine ambayo itatusaidia. Tumia program inaitwa Rufus. Link yake tutakuwekea hapo chini, linki zote ziko chini. Fungua browser, ipaste hiyo linki, ifungue hiyo linki, njoo hapa mwambie download. Itakuleta hapa, mwambie download. Amemaliza kudownload program yetu ni hapa. Nitaifungua, unaweza kaifungua hapa hapa, ifungua popote. Mimi nitaifungua hapa hapa. Weka flash kwenye diski, weka flash kwenye computer. Mimi sijaweka flash, nitaweka flash. Hamna flash, nitaweka flash. Flash hapo imesoma. Ikishaingia flash yako, njoo kwenye select ili uselect ile ISO ulipoiweka. Mimi nitakuja hapa, nitaitafuta ISO nilipoiweka. Hii hapa nitaambia open. Angalia, ataniuliza swali, ataniambia hii hapa, angalia hapo hapo. Angalia hii sehemu ya partition scheme ameandikia ni GPT. Unachagua vipi kama ni GPT au MBR? Hii inaangalia au inahusu kompyuta yako wewe inatumia mfumo gani. Kivipi? Ili kujua kama unatumia mfumo gani, mfumo huu unahusu diski. Diski yako ina pande mbili. Kama unavyoona flash ina NTFS na FAT na ziada, lakini kama unavyoona flash ina NTFS na FAT na exFAT. Katika upande wa diski yako hiyo ina aina mbili, kuna GPT na MBR. Kama diski yako ni GPT, hauwezi ukashusha Windows ambayo umeitengeneza hapa MBR, na kama diski yako ni MBR hautoweza kuishusha window yako kama itakuwa diski yako ni GPT, kama itakuwa flash yako umeiweka GPT. Najuaje au unawezaje kuchagua mfumo sahihi? Nenda kwenye my computer, right click your my computer yako, nenda kwenye manage. Utajua mwenyewe unafikaje kwenye manage. Hii channel imekufundisha njia zote. Unaweza ukatumia right click kwa hapo, kama unajua unaipata wapi hiyo my computer, au fungua this PC, right click, mwambie manage. Katika disk management, ingia disk management, huku right click hiyo disk ambayo unaitumia. Mimi natumia disk hapa. To right click, nitamwambia properties. Ikija huku nitamwambia volumes. Hapa ataniambia disk yangu naitumia ni master boot record MBR. Tofauti yake nini kati ya MBR na GPT? Kuna masomo ya ufundi yanaendelea.
Jaza fomu, mwambie nataka nijifunze ufundi, ukabobee kazi hizi. Kwa mimi nitaiseti sasa hivi diski yangu nitachagua hapa MBR kwa sababu nimeona ni MBR. Nimemaliza, mwambie start. Hadi flash diski, mwambie start, sijali. Angalia, kuna ujumbe unatokea. Huu ujumbe ndio muhimu, unatakiwa uwe nao makini, sio unaenda tu. Hakikisha unatia tiki sehemu ya mwanzo ambayo hii inahusu kuondosha yale maswala yanayohusiana na kompyuta yako ina uwezo au haina uwezo, imefika sijui diski au haijafika diski. Kwa hakikisha unaweka tiki hapa, na hakikisha pia unaweka tiki hapa isije kukusumbua habari za usajili online. Pia kule mwisho kuna maswali sijui ya kuweka, kama unashusha Windows 10 kuna maswali yale sijui location sijui kitu gani, kama huyataki weka tiki hapa. Mwambie okay. Ataniambia diski yako itafutwa. Are you sure? Nitahakikisha diski yangu ina nini? Baada ya kuthibitisha nitamwambia okay, sihitaji kitu. Sasa hivi hapa kompyuta yangu au diski yangu inafomatiwa ili kuandaliwa kuwa na uwezo wa kushusha Windows 11 au Windows 11. Tuisubiri. Programu yetu imemaliza kuandaa flash. Sasa hivi flash yako iko tayari, mwambie close, kisha anza kushusha Windows. Tutaona pamoja, usijali. Okay, baada ya kumaliza kuandaa flash yetu, sasa hivi tuingie kwenye kushusha Windows. Kwa hiyo restart computer, nitabonyeza Win key plus F4, nitamwambia restart. Wakati na restart nitamwambia aingie au aifungue kompyuta kupitia flash, kwa maana yake utabonyeza F12, usisahau. Kama unatumia desktop kama mimi, kama hutumii desktop bonyeza kitu ambacho kitakufikisha kwenye boot menu. Nitabonyeza F12, bonyeza F12 wakati kompyuta inawaka ili kuingia kwenye boot menu. Isubirie ifanye inachofanya. Kwa hapo nitabonyeza next, nitakuja hapa nitabonyeza install now, isubirie. Atakuhitaji keys, si hatuna key, kwa maana yake utabonyeza don't have a product key. Atakwambia uchague, unachagua Windows 11 gani? Hapa unachagua unayoitaka. Kuna home single language, kuna educational, kuna pro, chagua pro. Kuna Pro N. Nitachagua Windows 11 Pro 64, chagua biti zote ni 64, sasa hivi wametoa 32 kwa sababu hii Windows inahitaji uwezo mkubwa. Mwambie next. Kwa ndo kizazi kipya, ndio tunapanda juu kwenye teknolojia. Haya ni makubaliano, utakubali haya makubaliano yao yanahusu makubaliano ya kati yako na shirika. Mwambie next. Hapa chagua custom kawaida. Ndio hapa, kwa sababu ukichagua ile ya juu hautaweza kuformat. Ukichagua ya chini utaweza kufanya unachokihitaji. Kwa hiyo njoo hapa, fanya mpango wa kushusha Windows. Okay. Nikitazama hizi sehemu ananiambia siwezi kuendelea. Kwa nini? Nitamwambia angalie kinachoendelea hapa. Ananiambia hivi. Anasema hivi, hawezi kushusha window kwa sababu diski yangu mimi ni MBR. Lakini muda huo hii window ambayo ninaitumia ni GPT. Yaani mfumo wa Windows ni GPT. Kwa nataka nifanyaje? Twende kwenye setting ya BIOS. Ikija ujumbe kama ujumbe wako kama mimi, utaenda kwenye BIOS kubadilisha huu mfumo. Kwa twende kwenye BIOS, tutafanyaje? Tutamwambia cancel, mwambie cancel. Wakati kompyuta inawaka utabonyeza delete. Hii cancel kabisa, mwambie delete. Bonyeza delete wakati inawaka. Bonyeza delete ili uingie kwenye BIOS. Kwa mfumo huo toa flash isije kupata, kwa sababu flash inasoma moja kwa moja. Bonyeza Control Alt Delete ili ku restart computer kwa sababu imelala. Okay, ukifika hapa nenda katika sehemu ya setting ya, nenda kwenye advanced setting kwenye upande wa BIOS. Katika upande wa BIOS angalia chini kuna maelezo amekwambia. Shuka chini kabisa, nenda kwenye sehemu iliyoandikwa UEFI. Hii inahusu GPT. Madam flash yangu mimi nimetumia ni MBR na flash na disk ni MBR, natakiwa hapa ni change niifanye iwe legacy only. Mwambie legacy only. Legacy maana yake inahusu MBR. Maana yake ina njia mbili ya kubadilisha. Ima nibadilishe diski, nikibadilisha diski nikaifanya GPT itabidi nibadilishe na flash. Kama tulivyosema, unataka kujifunza zaidi masomo ya ufundi, ingia kwenye jaza form hapo chini, mwambie nataka nijifunze ufundi.
Njoo ubobee masuala ya kompyuta. Kwa sababu utabadilisha hizo zote, itabaki zitakuwa nini? Itakuwa legacy only. Hizi sijui nini, mwambie legacy change, zote ziweke legacy. Ukimaliza mwambie bonyeza F10 ili kusave, mwambie yes. Sasa hivi weka flash, weka flash kabisa kwa sababu flash ikiwaka kompyuta inatokea kwenye flash. Kwa hiyo nitaweka flash kabisa, nitamwambia yes. Kuna maelezo muhimu. Kuna maelezo muhimu kama utaiwasha kompyuta katika mfumo wa GPT, yani UEFI, haitokuja hapo, automatically flash itasoma bila hata kuingia kwenye boot menu. Lakini kama utaiwasha ikiwa katika mfumo wa legacy, itabidi ubonyeze F12 au uingie kwenye boot menu ili kuselect flash yako. Kwa mimi nitaselect flash hapo, nitamwambia enter. Kwa sasa hivi nitaingia kwenye flash kushusha Windows. Naomba nibonyeze N key. Isubirie. Kwa hapo utatafuta hapa, utaendelea na process ambazo zinahitajika. Chagua lugha, nitakwambia next, mwambie install now. Okay, hauna key, bonyeza I have, I don't have. Of course atakugia kuanzia hapa zote ni 64 kwa sababu hii ni toleo jipya, hii ni sasa hivi Windows imepanda juu. Kwa zile kompyuta za zamani zote maana yake zitaondoshwa madukani kwa sababu zote sasa hivi zitaanzia 64. Mwambie next. Mimi nimechagua Windows 11 Pro. Haya ni makubaliano, mwambie next. Hapa ni sehemu gani? Hapa ni sehemu kama ulikuwa unatumia Windows 7 au 10 unataka upande juu utatumia hapa, lakini kikawaida hapa huwezi ukatumia mada umetumia flash. Hapa unatumia kama unashusha kikawaida, kama unaposhusha window, kama utakuwa unashusha window kwa mfumo wa kushusha pasina kupitia flash au USB au yani unatumia kana kwamba unashusha program ya kawaida. Kuna video tulikwambia hapo, itazame ukajifunza zaidi. Na hapa kama unahitaji kushusha Windows mpya, yani kuformat diski na kuweka Windows mpya, utakuja hapa. Kwa hapo tutachagua install Windows now, utaformat disk yako kama unahitaji format, au utaendelea hivyo hivyo bila kuformat kama kuna mafaili unahitaji. Mpaka hapo umemaliza, ukimwambia next utaikuta computer inawaka. Okay, kwa hiyo tutashusha Windows. Kwa mimi hapa nahitaji kwa vile mimi sihitaji Windows 10 yangu nitoe, nitashusha Windows 2, nitaweka Windows 2 katika kompyuta moja. Kwa hiyo nitashusha Windows hii nyingine hapa. Nitamwambia next. Nitamwambia yes. Ataanza kushusha Windows 11. Tusubiri kisha tuangalie nini kinafuata. Ndio restart hapo, lazima ujue diski gani unatumia. Kwa mtu kama mimi ambaye ninaongeza window juu ya window, ama kama wewe unatumia ndio unashusha Windows kawaida, au tuhitajika kujua hilo. Kwa mimi wakati nawaka nitabonyeza F12 ili nichague diski sahihi ambayo ninashushia window. Diski ambayo mimi ninashushia window hapa itakuwa ni hii ya chini. Kwa hapa nitamwambia hiyo, tutaendelea vizuri. Kwa nini sijachagua flash? Kwa sababu flash ni mara ya mwanzo tu, mafaili yakishachukuliwa inakuwa tena kazi inaendelea kwenye diski. Okay, nitatafuta lugha, utachagua lugha. Kazi ndefu kidogo. Utachagua lugha, sijaelewa hii si ndio style mpya au nini. Hii yes yenyewe inaonekana baki yetu, lakini ndio yes hiyo. Za yes. Hapa kuna sijui kitu gani, mwambie yes. Kuna add layout kama unataka kuongeza lugha zaidi ya moja utabonyeza hapo, kama utaji utaachana nayo. Mimi nitaacha kwa sasa hivi, skip. Inatafuta update. Okay, Inakuja hapo, utaandika jina la kompyuta yako, utaandika NK, utaambia next. Hapo utachagua Windows ambayo ulikuwa unashusha. Okay. Chagua personal kawaida. Toa net ili isikusumbue. Utaweka password hapo kama unahitaji, kama unahitaji tena nayo. Niko sasa hivi siweki password. Okay, mwisho wa siku Windows 10 yapo. Mwisho wa siku Windows 11 yapo, tumeshusha. Nadhani ulikuwa na sisi tangu mwanzo. Kompyuta ilikuwa haikubali kushusha Windows 11, lakini tumeweza kuishusha. Na tutaandaa masomo namna gani kutumia Windows 11 huko mbele. Hii ni NK. Lengo letu we more than a professional. Mimi nimeshusha Windows 10, nimeshusha Windows 11 ndani ya Windows 10. Maana yake computer sasa hivi ina Windows 2. Nimefanyaje? Nadhani katika masomo ambayo tayari tushazungumzia. Peruzi channel yetu ujue namna gani unaweza kushusha Windows zaidi ya moja katika kompyuta yako. Ukishusha Windows zaidi ya moja utakutana na hiyo option ya kuchagua nataka kutumia window gani. Kwa mimi sasa hivi nitatumia Windows 10 ili niendelee au nimalizie kazi yangu ya kuandaa video hii ili kufike. NK Computer Training, be more than a professional. Asante.